Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, yani Hamisa Mobetto. Hamisa yeye ameposti moja ya picha yake safi kabisa na kuandika moja ya caption. Jamani, ukianza kuzungumzia wanawake wazuri master Tanzania, huwezi ukamwacha Hamisa Mobetto jamani, kwani nadanganya? Ni kati ya wanawake masa ambao ni warembo kinomanoma, huwezi ukamwacha Hamisa Mobetto, na yeye yumo yani kwenye wanawake wale 10 wazuri masta, huwezi ukamwacha Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amekamilika kila sekta jamani, kama shepu lipo, sura ipo, kalangi kapo jamani. Yani Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye amekamilika kwa kila idara, ni mpambanaji pia. Unaona bana, Hamisa Mobetto baada ya kuposti moja ya picha hii hapo ambayo unaitazama hapo, alikuja akaandika moja ya caption safi kabisa akisema kwamba, alisema ya kwamba really just be out of the way and doing me, kweli tu wamekuwa nje ya njia na kufanya mimi. Ni kweli tu wamekuwa nje ya njia na kufanya mimi. Ujumbe ambao aliuandika Hamisa wa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni ujumbe ambao umeandikiwa komenti nyingi sana, watu wakimsifia. Maoni yamekuwa ni mengi sana. Kama huyu hapa akasema star shining, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba itoshe kusema huwa nakupenda sana mimi, akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa, huyu akasema beautiful. Lakini huyu hapa akasema kwamba my king. Lakini huyu akaja akasema kwamba cute kabisa. Lakini huyu hapo Mobetto, wewe ni noma Mobetto, unajua kwa kila kweli. Lakini huyu hapa akasema Hamisa wewe, da, nimekunyoshea mikono. Lakini huyu hapa akasema kwamba nakupenda wewe Misa wetu, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kamwe Hamisa usijaribu kujwa chai na kunywa, aliandika kujwa lakini alimaanisha kunywa chai na andazi, akaweka emoji za makopakopa ya kijani. Yani huu ni msemo ambao alianzisha Ally Kamwe. Siku za huko nyuma walihusishwa sana kutoka na kimapenzi na Ally Kamwe, ikapelekea mpaka Likilazee kumunfollow Hamisa Mobetto. Sijui issue hii ilikuwa ni kweli au la hasha. Lakini huyu hapa akasema boss lady nakupenda mwenzio jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba katika emoji za makopakopa mimi nakupenda wewe. Lakini huyu akasema Hamisa Mobetto best of my all best. Hamisa Mobetto akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba unakuja Arusha kikazi na familia yako, karibu sana. Lakini huyu akasema kwamba mchumba wa Ally Kamwe huyu akaweka emoji za makopakopa piskali kutoka Tanzania, beautiful. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumekucha, muda wa mapambano jamani. Lakini huyu akasema kwamba huyu mdada ni mzuri nyie. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akasema huyu aliandika maoni yake da, ameandika amesema nini huyu, aliweka emoji za makopakopa akasema kwa kweli Hamisa ni mrembo, ni mrembo. Sijui Diamond Platnumz alifeli wapi jamani, Diamond Platnumz alifeli wapi? Huyu akasema beautiful. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwanamke mzuri kama Hamisa unashangaa mtu alimchiti. Diamond huwa ninamshangaa na kujiuliza alibahatika kupata wanawake wazuri kama Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, Zari the Boss Lady na Wema Sepetu, lakini wote aliwabwaga, amekimbilia kwa kivuruge Zuhura. Lakini huyu hapa akasema kwamba yani Mobetto anazidi kuwa kachanga. Lakini huyu hapa I love you so much from Nairobi, Hamisa Mobetto akamtagi. Lakini huyu akaja akasema kwamba no one I love you, I love you like you, just bless you. Lakini huyu hapa akasema kwamba we dada ni mzuri mpaka basi. Lakini huyu akasema kwamba night bay kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ninakupenda tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba tukomeshe wewe, tukomeshe hao kina Zuhura. Lakini huyu hapa nyo ni ila jamani ni mzuri.
Huyu hapa akasema kwamba Zuchu ndo maana haya mambo yanamchanganya, akiangalia Diamond Platnumz alikotoka na warembo alioaacha, akijiangalia na yeye anabaki kuwa na makasiriko tu. Lakini huyu akasema kwamba mama unakunyaga kweli, mbona mzuri hivyo? Lakini huyu hapa akasema kwamba that looks smart lady. Lakini huyu akasema queen of all empress. Lakini huyu hapa Mashla akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akasema kwamba ningekuita my love, huku sema watu wana wivu tu. Huyu anadai angemuita my love, sema watu wana nini? Wana wivu kinoma noma. Utashangaa wameibua mambo hapa, ndio maana ameogopa kukuita my love. Lakini huyu hapa akasema kwamba nunua taila mpya dada. Lakini Queen Mobeto. Lakini huyu hapa haraka haraka nilijua Irene Uwoya, kuangalia vizuri kumbe Hamisa Mobetto bana. Lakini huyu hapa peace kali hii. Lakini huyu hapa akasema dressing will be wake up weakness, akaweka I love you so much shining like diamond, we shine like diamond. Kisikia mtu unaambiwa wewe una shine like Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema chombo ya bosi ya zamani hiyo jamani, peace kali wewe Hamisa ni kweli. Haya, lakini huyu hapa akasema kwamba hatimaye tumepata picha mpya ya cute wetu Hamisa Mobetto, lakini nakupenda tu ulivyo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba naomba maombi ya Saidi chochote ni zaidi ya kupoteza muda la. Lakini huyu hapa akasema, huyu alisemaje? Hii Mobeto pole kwa kushika nywele, ujaumia baby. Mobeto, hii pole kwa kushika nywele, hujaumia kweli. Watu wameandika maoni yao, watu wamempongeza, watu wamemsifia, yeye ni mrembo, yeye ni mzuri, yeye ni kila kitu, yeye anazidi kuwa mdogo. Kila mmoja ameongea kadri yeye anavyojisikia. Na andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.